Nzioka, KTN, Makueni.
Katika juhudi za kuimarisha sekta ya upishi nchini, wadau mbalimbali wajumuika jijini Nairobi katika mkutano wa kutoa mafunzo kuhusu usafi wa chakula. Hafla hii inajumuisha wapishi zaidi ya 150 ambao wanapokea mafunzo maalum kuhusu kanuni za usafi wa chakula na usalama. Washikadau wamekiri kwamba mafunzo haya yanatarajiwa kuwa ya umuhimu hususan kwa sekta ya hoteli kwa kuandaa wapishi na ujuzi wa kudumisha viwango vya juu vya usafi. Vikao zaidi vya mafunzo vinapangwa kufanyika juma lijalo ili kuimarisha sekta hii.
To make sure that we empower these chefs right from the lowest cadre up to the level of a sous chef or executive chef. And so far, I think we've mentored more than 5,000 chefs in the whole country, also in Uganda. So we are looking at more trainings being done.
Every chef need to go through the training. I know they have level 1, 2, and 3. They need to go through the processing of doing all that training for your own benefit because you're handling food. The moment someone walks into a hotel to eat, they trust you with their lives. You can't afford to do shortcut. You can't afford to do anything that is not correct for the sake of money, but to make sure that person have an experience that will make them come back again.
I am seeing myself moving forward, and I want to move forward professionally, knowing all that is required of me according to the hospitality and the hygiene and the safety of food that I serve my guests.
For the industry to ensure food safety and reduce food poisoning cases and the likes. I expect that at least all the new chefs coming into the industry will be well prepared with learning this course. It's really important. We've done it a couple of times, but we'll always keep refreshing our memory.
Naam, na taarifa hiyo ndio inatutamatishia taarifa zetu za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Utakuwa ukipokea taarifa zaidi mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo. Kwa niaba ya wote waliofaulisha taarifa hizi nasema asante sana. Tukutane wakati mwingine. Jina langu ni Zubeida Kananu.